Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kufuatia bonge la interview alilofanya Diamond Platnumz jana na kituo cha redio cha Times FM, yeye peke yake alifunguka na kuongelea kuhusu mafanikio yake ya kimuziki na changamoto ambazo alizipitia na anazozipitia mpaka sasa hivi. Moja changamoto kubwa ambayo watu walikuwa wakifuatilia kwa makini sana alipokuwa akizungumza ni pale alipoweka wazi sababu ya migogoro yake na baadhi ya vyombo vya habari nchini, ambapo amesema kuwa ni sababu za kimaslahi tu na sio kitu kingine. Na alipokuwa akizungumza kwenye kipindi hicho cha playlist kilichorushwa na Times FM, Diamond Platnumz mwenyewe alisema ya kwamba kuna kituo ambacho huwa kinaandaa matamasha yake mikoani na kilitaka kumtumia Harmonize kwenye show yao bure, lakini alipowataka japo alipe pesa kidogo, ndipo migogoro ya kimaslahi ikaanzia hapo. Licha ya migogoro hiyo, Diamond Platnumz alisema ya kwamba kuna kituo cha redio na TV hapa nchini kina miaka 4 mpaka sasa hakijawahi kupiga nyimbo zake baada ya kukataa kushiriki kwenye tuzo ambazo ziliandaliwa na kituo hicho. Aliendelea kuachana makavu baadhi ya media na kusema ya kwamba Rayvanny ana perform kwa milioni 10 kwa show, lakini kuna baadhi ya media wanadhani bila wao sisi hatuendi. Zimejaribu kila mbinu na siwezi kufa, labda watoe roho yangu. Na kuendelea kusema ya kwamba kuna vyombo viwili hawapigi nyimbo zangu, lakini wafanyakazi wake wananipigia simu wanaomba kufanya kazi kwangu. Na baada ya issue hiyo ku make headline sana, baadhi ya watu wamefunguka kuhusu hivyo vituo ambavyo vinambania sana mshikaji, na watu wengi wakisema kwamba kituo hicho basi ni East African Radio na East African TV pamoja na Clouds. Vipi maoni yako kuhusu hili swala? Mimi naomba nikuachie hapo na nisiseme mengi sana. Nikukumbushe tu ya kwamba ulikuwa nami Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.